Usalama huko katika kaunti ya Nakuru wanamsaka afisa mmoja wa polisi anayedaiwa kumuua kwa kumpiga risasi mkubwa wake Jumamosi katika kambi ya polisi wa utawala huko Mai-Mahiu, Naivasha. Kamanda wa polisi katika kaunti ndogo ya Naivasha, SamuelWaweru, alisema mshukiwa huyo ni hatari kwa usalama, akisema kwamba amejihami kwa bunduki aina ya G3, huku akitoa wito kwa wananchi kuwa macho na kutoa taarifa yote inayomhusu. Haya na mengineyo ni katika mseto ufuatao.
Kulingana na maafisa wa polisi kutoka kambi hiyo, afisa huyo wa polisi kwa jina Joseph Muthunga alimuua kwa kumpiga risasi Sajenti Ayupolo akitumia bunduki aina ya G3 baada ya kuulizwa ni kwa nini amefika kazini akiwa amechelewa na pia akiwa mlevi. Kulingana na maafisa wa polisi, marehemu alikuwa na majeraha ya risasi kwenye sikio lake la kushoto, bega la kushoto pamoja na goti, huku maganda 7 ya risasi yakipatikana kwenye eneo la kisa hicho. Kwingineko, mbunge wa Ruiru Simon Kingara sasa anataka watu wakongwe wanaoishi maeneo mjini kupewa marupurupu zaidi ya kila mwezi tofauti na wenzao katika maeneo ya mashambani. Mbunge huyo amesema wakongwe hao mbali na kulipa kodi ya nyumba wananunua bidhaa zingine mbali na vyakula na kwamba shilingi 2000 hazitoshi.
Maeneo mengine kama hapa Ruiru ambayo hatuna shamba za kupanda, tunategemea madukani, hiyo pesa inakuwa ni kidogo sana. Hata kama tunashukuru inakuja, ni ingekuwa jambo mwafaka kama ingeongezwa kiasi, ndio hawa wakongwe wetu waweze kujimudu.
Na Wakenya wametakiwa kuwakumbuka wale wasiojiweza katika jamii wakati wanaposherehekea sikukuu ya Krismasi. Walengaji shabaha wa chama cha wamiliki bunduki wenye leseni wamesema wale ambao hawajiwezi wanahitaji msaada kutoka wale ambao wamebarikiwa na Mungu. Wakiongea walipotembelea makao ya watoto ya Utugi huko Limuru, wamesema chama chao kiliamua kuchukua hatua ya kutembelea makao hayo watoto ili kuhakikisha wanapata furaha wakati wa msimu huu wa sherehe za Krismasi na mwaka mpya.
Tumefeel kwa siku ya leo tukuje to at least we put a smile on the faces of the less fortunate. That's why as an association, as an organization, tulitafuta resources kidogo, we put them together, tukaona tuwafanyie ka shopping kidogo ya Merry Christmas, ndio hata sisi tukirudi kusherekea manyumbani, at least tumeacha wengine wakiwa wamefurahi pia.
Nataka kusema leo tuna furaha sana, tumetembelewa na walengaji shabaha wanaomiliki bunduki halali, na tuko na mashabiki, tuko na shabiki Sami, tuko na shabiki Mutembei, tuko na shabiki Belinda na shabiki Cherono. Tumeshukuru sana, watoto wamefurahia, sisi tumefurahia pia, na Mungu awabariki sana.
Hatimaye sherehe za mwaka huu za Krismasi zilikuwa za kipekee kwa watoto waliotelekezwa huko Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, wakati wafadhili walipojiunga nao kusherekea katika makao ya watoto ya Precious. Watoto walifurahia michezo mbalimbali na kupokea zawadi. Watoto hao zaidi ya 200 wanatunzwa na mpango wa Revival and Hope Program for Children.
Tunahitaji a bigger farm sababu hii penye tuko ishajaa na hatuna space ya kuongeza, kama hata ni dormitories ama nini, space hakuna kabisa. Kesi zenye ziko hapa mingi ni abandonment cases. Hiyo ni mzazi anapata mtoto na anam abandon hospitali.